Ishu ya watumishi wenye vyeti feki Tanzania bado inaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye masikio ya Watanzania ama masikio ya watu, na last time tulisikia kwa Mwanza, tulipata kusikia kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilemela, lakini hatukupata kusikia kutoka takwimu za mkoa wa Mwanza na halmashauri zake pamoja na wilaya zake za Mwanza. Leo kwenye exclusive interview na Ayo TV pamoja na millardayo.com tunaye afisa habari wa mkoa wa Mwanza. Kwenye ishu ya watumishi wenye vyeti feki kwa mkoa wa Mwanza, idadi yao ikoje?
Mkoa wa Mwanza kama mlivyoona kwamba tayari idadi ilishatolewa na Mheshimiwa Waziri alishaisemea. Sisi kama mkoa wa Mwanza wapo ambao wana vyeti feki. Kwa haraka haraka tu takwimu zinaonesha wanafikia watumishi kama 468 ambao wamekutwa na vyeti ambavyo vina utata au vyeti feki, vyeti vya bandia kwa Kiswahili sanifu. Na jiji letu, jiji la Mwanza, ndio limeonesha kuongoza kwa sababu ni watumishi 84 ambao wamekutwa na vyeti ambavyo si sahihi. Lakini halmashauri ya Magu imefuatia, wao wamekutwa na vyeti vipatavyo 76. Halmashauri ya tatu ni halmashauri ya wilaya Misungwi ambao wao Misungwi wamepatikana na vyeti vipatavyo 69. Ili hali halmashauri ambayo imeshika nafasi ya 4 kwa wingi ni halmashauri ya wilaya Sengerema ambao wao wamekutwa na vyeti vipatavyo 65. Na halmashauri ambayo imeshika nafasi ya 5 ni halmashauri ya manispaa Ilemela, ya vyeti vipatavyo 43 vimeonyesha kwamba si vyeti halali. Kwa nafasi ya 6 wapo halmashauri ya wilaya Ukerewe. Ukerewe ni moja ya kisiwa kikubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Wao wamekutwa na vyeti vipatavyo 39 ambavyo si vyeti sahihi. Ilhali nafasi ya 7 ni halmashauri mbili ambazo zimefungana. Halmashauri ya Buchosa ambayo ni mpya kabisa pamoja na halmashauri ya Kwimba. Hawa kila mmoja wamekutwa na vyeti ambavyo si halali vipatavyo 34 kwa kila halmashauri. Na kwa ngazi ya RS ni ambayo ni ngazi ya mkoa sasa, kwa maana watumishi ambao wako chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa wa Mwanza, watumishi wapatao 24. Kwa hiyo hizo ndio takwimu ndogo ambazo tunaweza tukasema kama mkoa wa Mwanza kwamba jumla yao sasa wanaleta watumishi 468.
Okay. Sawa, na pamoja na kwamba kuna hiyo idadi kubwa kwa baadhi ya wilaya, baadhi ya maeneo, kuna sehemu ambazo zimeonekana labda kuwa na changamoto ya baadhi ya watumishi, kwa mfano hapa kwa mkuu wa mkoa.
Unapoondoa watumishi kwenye eneo husika moja kwa moja obviously lazima mapungufu yataonekana tu, kwa sababu jukumu ambalo lilikuwa litekelezwe na mtu fulani, sasa yule mtu hayupo. Kwa hiyo ni lazima yatakuwa yameonekana mapungufu, lakini si mapungufu ya kusema kwamba labda huduma zetu zimesita kuendelea. Hapana, watumishi waliopo wamejipanga. Hata kwenye mpira akitoka mchezaji mmoja haina maana kwamba mpira hautachezwa. Wachezaji walioko uwanjani watajipanga kuhakikisha shughuli za serikali zinakwenda.
Sawa. Bwana Kuni, tunakushukuru sana, tunakutakia majukumu mema.
Nami niwatakie kila laheri. Ayo TV.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.